Leo asubuhi, huku mwili wa bawabu mmoja ukipatikana umetupwa mtoni. Mabawabu hao walipatikana na majeraha mabaya shingoni na kichwani, ishara ya kwamba waligongwa na silaha butu, kama Eric Matika anavyotuarifu.
Asubuhi ya leo wakazi katika mji wa Migori walistaajabia kisa ambacho mabawabu watatu walipatikana wameuawa katika njia tatanishi, huku mwili wa bawabu mmoja ukipatikana umetupwa katika mto Migori. Watatu hao wanaaminika huenda waliuawa kwa silaha butu, kwani walipatikana na majeraha mabaya shingoni na kichwani.
Kama watu watatu wanaweza wakauawa na polisi wako pale ndani na bunduki na kila kitu. Sasa hivi tunasikia kwamba rais anachukua polisi 1,000 anapeleka Haiti, wakati sisi kama Wakenya hatuna usalama wa kutosha.
Wakazi wamelalamikia kudorora kwa usalama mjini Migori, kwani kisa hiki sio cha kwanza. Aidha, wameinyoshea idara ya usalama kidole cha lawama, wakibaini kuwa maafisa wa polisi wamezembea kazini.
Hata hapa total tulipoteza maisha tu kama hii hapa leo sahii. Walikuwa tu wasoja hawa. Sasa ndio sababu tunawauliza, wanajua hii maneno ama iko namna gani? Tangu hiyo ripoti vizuri kama wananchi hatujapata. Tena leo tumepoteza watatu. Kule pia tulipoteza wawili. So hata sisi kama wananchi tuko na wasiwasi, hatujua hali yetu iko namna gani.
Wakazi wametoa wito kwa waziri wa usalama Kithure Kindiki kuingilia kati na kuhakikisha usalama umeimarishwa, kwani sasa wanaishi kwa hofu wasijue ni lipi litawakuta.
Hata wakati tunaenda hewani hakuna afisa amesafika kushughulika jambo kama hilo. So tunaomba ya kwamba wafike na wa-address issue kwa nini sana sana county commander ama county commissioner atuambie kwa nini mauaji kama haya yanatokea kila wakati katika miji ya Migori.
Wafanye patrol, wananchi walindwe. Mambo ya kupoteza maisha kama hii, sisi kama watu wa Migori hatutaki.
Hili ni tukio la pili kutokea mjini Migori baada ya mlinzi mwingine pia kuuawa Februari mwaka huu katika tukio la wizi wa kimabavu ambapo pikipiki 18 na simu 30 za mkononi ziliibiwa dukani. Eric Matika, TV47.